Siku moja tu baada ya maafisa wa polisi kuwamiminia risasi majambazi watatu waliojisalimisha katika mzunguko wa barabara ya Lang'ata karibu na uwanja mdogo wa ndege wa Wilson. Sasa hatua hiyo inaibua mseto wa hisia kutoka kwa Wakenya na serikali kwa ujumla.
There is no shortcut for a criminal. You either stop it or this will be the way.
Wakawalaza katika barabara na kuliko kuwapeleka katika polisi kusudi uchunguzi upatikane. Na hata hawa watu mmojawapo alipatikana na bastola, na hata hiyo imeelezwa na nyinyi katika magazeti. Waliendelea mbele na kuwaua.
Ni mauaji ambayo hayajapokewa vyema na waziri wa usalama wa ndani George Saitoti, anayesisitiza kuwa mauaji hayo yaliyotekelezwa na polisi mchana peupe ni kinyume cha sheria, hasa wakati huu ambapo polisi wanajaribu kuimarisha mageuzi katika idara yao iliyopakwa tope.
I mean, we have of course, apprehended
Akionekana kughadhabika, Saitoti ameagiza kusimamishwa kazi kwa polisi hao na kukamatwa kwao.
Hatua imechukuliwa na atapelekwa mahakamani, maanake wakati huu tunayo katiba ya kulinda haki za binadamu.
Ni tukio ambalo limekashifiwa vikali na wizara husika, lakini hata hivyo Saitoti ameongeza kuwa kumekuwa na msururu wa mauaji dhidi ya polisi. Hivi majuzi naibu OCPD wa Shauri Moyo Kimathi Marete alipigwa risasi tatu tumboni na anaendelea kuuguza majeraha mabaya. Wiki chache zilizopita polisi mtaani Eastleigh vilevile wakavamiwa kwa kurushiwa gurunedi. Kisa cha jamaa moja kumshambulia afisa wa trafiki wiki jana katika barabara ya Thika pia hakiwezi kusahaulika. Yote tisa, hata hivyo, wanachojiuliza Wakenya ni kwa nini polisi hao walitekeleza mauaji ya washukiwa hao kwa njia hii. Hiki ni kisa ambacho kimewaacha Wakenya wengi wamepigwa na butwaa. Lini tena polisi wakawafyatulia risasi washukiwa ambao tayari wamesalimu amri na kuwaua papo hapo? Lakini waziri wa usalama wa ndani Profesa George Saitoti ameagiza kuwa maafisa hao wa polisi wasimamishwe kazi mara moja. Carol Nderi, KTN, katika jumba la Harambee, Nairobi.